Ulishawahi kuwasikia watu wanaoitwa multi talented au wengine huwaita full package? Pengine ulishawahi kuitwa hivyo na ukajitambua kwa nini unaitwa hivyo. Basi leo naenda kufunguka na wewe mambo haya matano yanayowafelisha sana watu hawa multi talented, yani watu wenye vipaji vingi, full package, yani kila kitu yeye anafanya, kila kitu yeye anajua. Pengine unaweza kusema umebarikiwa na Mungu kuwa na vipaji vingi, ila usipojiangalia shetani ataifanya zawadi hiyo iwe laana. Kivipi? Nisikilize sasa, maana naenda kufunguka na wewe. Namba moja, kupoteza ubunifu. Watu wengi wenye vipaji vingi, multi talented, wanajikuta wanafanya mambo mengi. Vipaji vyote ulivyonavyo unataka kuvitendea haki, yaani uvitende kwa wakati mmoja. Kumbuka wahenga walishasema, mtaka mawili moja umponyoka. Kuna uwezekano ukawa ni mtu uliyekosa mvuto kwenye mambo yako kutokana hauna kitu maalum cha kusema hiki nina focus nacho, hiki nitakiwekea mbinu zaidi jinsi gani kitatoboa, ngoja nikiboreshe zaidi. Vyote wewe unataka kuvifanya, hauwezi kuboresha vyote, lazima tu kuna uwezekano hivyo vyote ukaviharibu. Namba mbili, losing focus, no direction. My friend, ukishindwa kufocus kwenye jambo moja, basi kumbuka utakosa mwelekeo. Hautojua wapi upo vizuri endapo ukitaka kuwa multi-talented. Hivyo malengo yako yatapotea, maana mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote. Namba tatu, kuchanganyikiwa. Wataalamu wanasema kadri unavyojishughulisha na mambo mengi unaufanya ubongo wako kuchoka sana na hata mwili wako pia, na kuna muda unakuwa ni mwenye stress, overthinking inaweza kupelekea ukachanganyikiwa, haswa pale utakapoanza ona mambo yako mengine yanafeli. Hapo ndipo watu wengi huchoka. Sasa ni heri wewe unapambania jambo moja hivi, jambo hilo likifeli unajua kwamba limefeli wapi, ila ukiwa unafanya mambo mengi hautojua madhaifu yako yapo wapi. Namba nne, kuto kufanikiwa. Mwandishi wa kitabu cha Poor Dad Rich Dad Sir Robert aliongelea suala hili, focus on one thing until is successful, yaani lenga jambo moja kulifanya mpaka pale litakapofanikiwa. Nadhani nishaongelea hili mwanzo. Ukipoteza focus utapoteza mwelekeo. Hivyo kwa maana iliyo wazi, mafanikio utayasikia tu, hautojua purpose yako ni ipi. Utajichukia sana. Una uwezo wa kila kitu, lakini upige hatua, na hata ukipiga hatua haiendani na uwezo ulionao. Yani hapa namaanisha sometime utakuwa uingizi chochote, utakuwa tu unajivunia tu vipawa vingi, lakini hauingizi faida yoyote kwenye hivyo vipawa unavyovifanya. Pole sana. Namba tano, kutumia muda mrefu. Kujitafuta kwako kutachukua muda mrefu sana mpaka pale utakapojipata, ni mpaka akili itakapokuwa, yani utakapomachua, utakapogundua kuwa unaambulia sifa tu, ila faida haiendani na uwezo ulionao. Jambo usilojua kuhusu multi-talented, wana sifa kuu ya uongozi kwenye sekta husika. Matumizi yake ya uwezo alionao ni kusimamia wale wenye single talent na shughuli ziende. Na endapo multi-talented akisimamia jambo, project ambayo inalenga vipawa vyake vyote, lazima hiyo project ifanikiwe, ila tu asio mwenye kujichanganya changanya, yani kila kitu awe tu yeye anafanya. Endapo akawapatia nafasi watu wengine wenye vipawa kama vyake, na yeye achague lipi la kulishikilia la kulifanya, ingali tu anasimamia, basi mafanikio lazima yaone. Atajua makosa yako wapi. Hivyo multi-talented, kuwa na timu yenye vipaji ulivyo navyo na wewe kuwa team leader, hakika utatimiza ndoto kiharaka na wepesi zaidi. Jiunge kwenye group letu jipya la WhatsApp Funguka na Mimi Forums, ufunguke nasi na wadau mbalimbali na Funguka na Mimi. Tulimaliza group la kwanza, wamejaa wengi na mada tunaendelea kufunguka zaidi.
Sasa hivi tumefungua group la pili, ndo linazidi kuongezeka. Angalia, wakifikisha tu watu 1000 basi tunafunga ukurasa wa group. Basi itakuwa vyema zaidi ukijiunga kwenye group hilo mapema sana pale tu uliposikia taarifa hii. Jiunge ili upate kufunguka nasi na wadau tofauti tofauti ndani. Usiache kusubscribe.